Yeah, ni aje wase Alberto, Maisha States. Video ingine hapa hivi mazee, nimekam kwa hii lake inaitwa Lake Bde Maka Ska. Honestly, hii ndio my favorite lake by the way. Iko hapa hivi near Minneapolis. So nimeshatembea, nimepiga lap moja hivi around, imetake ni kama, acha nipause kitu haraka haraka. Ilikuwa nini? Pause. Nimetembea kama 3.6 miles around the lake. So nimefika hapa hivi kitu a few minutes ago, nikaona acha ni fly drone ili nipatie tour vizuri kabisa juu nikifly drone over and over again kwa park nikiwa show. Nilifika mahali midpoint nika make video, alafu nikaenda quarter to the end, ile three quarters. Hapa sasa ndio mwisho, nimeanzia hapa hivi nikitembea. So hii lake mazee ndio ni kama ile one of my favorite lake tangu nikuje States. Hiyo nisaidia sana kwa vitu mob sana juu ni kama hapa hivi ni kama niko na private time. So tangu niingishe kwa hii familia yangu ya Maisha States, unaona, si imekuwa ni ile lazima niwashow kile nadu kila siku. Inanipatia at least more adventure. Muka muka hivi naangalia. So what I'm trying to do ni ile nataka kushare my experiences with you. So drone ndio hii hapa hivi, controller ndio hii. Nataka ni fly one more time before giza ingie. Alafu niingie home bana juu imeanza kuwa baridi leo. Jua job ikianza nitakuwa noma kidogo, sitakuwa na hiyo time. Na drone ndio hiyo. Itabidi nibuy hizi maped manini zimevunjika vunjika leo. Leo nimeangusha drone by the way twice. Iligonga mti hapa na hapa hivi. Maybe ni replace hizo. Itabidi nibuy ingine mpya. So drone yenyewe ndio hii hapa hivi. Wacha ni fly, ngoje connect. Alafu tuifly hapa hivi niwashow hiyo lake tu vile inakaa kabisa kabisa by the way. Unaweza ona poa. Imeanza kuview. Iko a little bit dark, itabidi nibadilishe hii ND filter. Juu kumeanza kuwa na giza kiasi, sitaki ikatie vida. Earlier on kulikuwa na sunlight, ilikuwa very bright. Oh, come on. Open up. Sijui niweke directly, wacha niweke directly tu. Ile bila. So hii toka kama sunglass, ito ND filter. Nimeweka gani? Ama niweke 16 just in case. Tuweke 16. Ndakatia drone ishikashike inafaa kubalance yenyewe. Itachanganyikiwa kiasi. Man, nimepata right kweli? Hebu tuone. Hold, hold. Sawa. Hope hiyo itakaa. Hebu nione. Iko a little bit dark. Completely. Acha nitoe kila kitu niweke tu kawaida ile ikue. Ndaizima kwanza. Nitoe everything juu kumeanza kuwa na giza kiasi, so haitakuwa poa na hii ND filter 16. Tuweke tu ile original ilikuwa. Nothing, no sunglasses. No. Ile kuna sunglasses hapa, ile original. Ndio original yake hapa. Nirudishe hapa ndio tukuwe na clear view. Sasa ni fly drone wa show mahali ile kinaanzia juu hapa hivi karibu na Minneapolis. Ita make sense. So ND filter back to hapa kwa mfuko hapa. Itabidi nibadilishe hizi ma wings nimezivunja leo ni aje. So sawa, I think hii ni better. Push, push and hold. Itawaka in a few minutes. Kuna baridi kiasi. Acha nivae hoodie. Yaani nivae gloves bana juu. Sitaki kufreeze mkono, niko stationary in a way. Kuzunguka hii lake ni kama 3 miles hivi, so that's what it is. Ah. Whew. I copy the other glove. Ndio ingine pia. Tuko 4 minutes in. Wacha nivae kitu just in case nisiangushe. Nilibuy hii, unabuy inakusaidia. Hoodie iko wapi bana? Nataka hoodie ikuwe juu kwanza. Wasa na show off na magari hapa already. Kuna hiyo echo. So sawa, good. So nafanya hivi, ndai fly niweke wapi sasa place poa? Which is the best place? Maybe hapa ni washow mahali niko mnione.
Kama hapo ni poa. Nirudi back kwa kiti. Sa perspective. Record. Imerecord, imeanza kurecord basi. Tuende Minneapolis. Sema hapa hivi kuna zone. Okay.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Unaniona kweli? Hebu tuone. Ndio mimi basi nimekaa hapa hivyo kama nioni perspective. Kwa park bench, hii place hiyo ni kama ni ya Minnesota something yacht something sijui. Lakini ndio mimi hapa. Unaniona? Na control hapa, hapa ndio control center hapa. Ndio building hapa hivi. Kaa kwa park bench. So nda try ku move which way sasa. Wacha niende juu, hebu nione. Alafu niwa show Minneapolis maliko. Ama tuanze na lake kwanza. So maybe niende to the center, hebu tuone. Ndaenda up kidogo, up na away. Na mali niko hapa hivi. So siku ya summer hapa hivi ndio wasoga na launch maboat zao. Unaona hiyo area katikati hapo, hapo the center. So ndawapigisha, acha nita adjust nini kidogo. Tuende horizon ndio uone kama mali niko perspective. So niko hapa hivyo saa hii. Ukiangalia from a distance pale nyuma kuna gari, nimepark gari pale hivyo somewhere. Nimepark gari hapo hivyo Audi. So then nipige lap muone mali niko sasa kabisa. So hapa ndio watu launch boat. Nikizunguka on the other side, hii ni lake sasa. Na lake ndio hiyo. Inaitwa Lake Bde Maka Ska. Kuna hiyo division hapo hivyo place. Hiyo maji unaona ni ile imemelt. Hapo katikati bado kuna ice. Ilikuwa iced up all the way. Sikutembea kwa hii lake by the way. Maybe nda do next time. Lake yangu ya first nilitembea ilikuwa hii. Na vile imestretch huko hivyo mpaka mwisho. Hii ni the whole horizon. Sijai fly drone huko before by the way, juu kuna restriction, kuna maplanes huko zina land. Ndio the whole lake by the way, just in case. So hapa in the middle section bado kuna ice, iko iced up kiasi. But hapa in the whole stretch. Naona napatia the whole view. Naona hizo maduck zimeanza kurudi. Canadian geese. Ito hivyo Canadian geese. So hapo naangalia part ya sun, hapo ni west. Sun imeset kiasi, ni jioni. Na hapo ime break away hapo hivyo. Ni kama msali alipita na boat hapo ikavunja hiyo ice katikati, ice breaker. Alafu hii ni apartment building, ukiangalia hivyo. Nataka kwenda away from kila kitu ndio uone fiti. So hapa hivi twa Lake Bde Maka Ska Boulevard. Hii barabara hapo. Angalia hapo ndio show. Nimetry my best kwa show everywhere. Acha ni slow down hapa ndio muone mahali niko. Mpaka nirudi back to mahali nilikuwa. Muona hapo hivyo. So ukivuka hiyo hapo chini hiyo bridge hapo unaingia lake inaitwa Lake of the Isles. Hapo ndo nilikuwa usiku nikienda kwa ile fest ya Winterfest. Alafu hizi ni maboat by the way unazirent. Ni vile saa hii I think watafungua the next 2 weeks hivi or so. Minneapolis ndio hiyo basi skyline. Naiona from a distance ndio Minneapolis. Nda pause hapo uone. So ndio Minneapolis hapo. Hapo. Hapo ni Minneapolis. Mimi niko hapa chini by the way. Ukiangalia hiyo inaitwa Pimento Market. Hii building ili burn down by the way a couple of years ago. Alafu wakai rebuild tena. So this is a new structure. Nikimove kidogo hivi utaniona tena. So ndio hiyo structure hapo, hapo ndio ile boat, alafu mimi niko hapa hivi. Ukiangalia. Niko mahali hapo. Unaniona? Sijui kama unaniona. Naweza simama ni wave. Nataka kurecord pia hapa ukienda hivi. Kama unaona nikiwave sijui, I'm a little bit too far away. So tena naweza enda juu kidogo tena niende kama a couple of feet up. Same spot tena tuangalie nini iko hapa. Nikienda a little bit higher, maybe 2000 feet kwenda juu. So hapa ni technically Minneapolis by the way.
Same place, nimeenda kama 300 feet. Sitaki kuenda mbali sana juu iko windy. Alafu maybe ni back up kidogo, I think so. Ndio mget ile horizon. From your lake perspective, ita make sense poa. Nataka kuavoid jua by the way, jua iko on the west. So na hiyo perspective hapa hivyo. Geo zone, okay sawa, sitaki kwenda kwa geo zone. Hapo ni poa. So hii ndio Minneapolis area. Angalia hiyo view tena. Imechange tena saa hii. Imesema clear. Niko hapa chini by the way, mahali hapo chini. So tuende counterclockwise this time, mdogo mdogo tu. Niko show environment. Umeona ndio Lake of the Isles. Ukienda hiyo place north hivi kuna hiyo Lake of the Isles, ndio hiyo basi. On this other side. Naiona. Lake of the Isles. Ndio hiyo lake. Alafu kuna hii barabara Lake Bde Maka Ska Boulevard. Siwezi enda back sana kwa sababu hiyo ni ile place ya ndege, ndege zina fly. So niki move on, tukienda hivi, hapa ni ile St. Louis Park. Sijafika bado. Hapa ni Minneapolis bado. Alafu ni kama hapa hivi hapa ni St. Louis Park in a way, kind of. Minneapolis kind of in a way. Alafu kuna ma apartment buildings huko. Hizi ni ma residential houses by the way. Ukiona hivyo ma high rise. Kuna shopping mall. Hii place ina develop kila siku by the way. So hapa hivi ndio place kuna kisanga moja ili happen. Nimegonga gate ya mtu, wakanicharge sijui 7000 kufix hiyo fence. Ilikuwa so unfair. Sijai sahau hiyo story. So ukiangalia hapa naangalia west. Naona mahali jua iko hapa ni St. Louis Park. Naona. Hope sasa kama kunikatia wako story zao. So ndio stretch ya lake tena all the way. Hii jam ishaanza ku unfreeze, so no big deal. Ina unfreeze mdogo mdogo. Kuna ndege zina fly pia, sijui kama utaiona. Iko on the other side. Niko wapi by the way? Ndege zina land. Oh, najiona. Lake mzima ndio hiyo stretch. Naona. Ana mali drone iko, nimeiona sahi sahi, mpotea tena ama. I saw it somewhere over there. So ndio hiyo stretch mzima ya hii place. Hope ina make sense. This is the best I can do. Alafu na come back to Minneapolis tena. Nakumbuka? Ndio hiyo Minneapolis. Tulikuwa hapa sasa. So naweza do the honors, niseme acha ni fly niingie ndani kidogo hapa. But hapa si Minneapolis kabisa, hii tu ni hii mtaa. Umeona hivyo? So tuingie hapa kama tunaingia hiyo store, tuende mbele alafu turudi. So nataka kwenda mbele mdogo mdogo tu mdogo tu. Muone mahali inaenda. Hope sita lose signal juu kuna lake iko open ground in a way, unaona? Tuende mbele. Naenda mbele kweli hata sijui. Nafuata ma streets. Naenda a little bit higher. Hizi hao ni mzee sana by the way. Za kitambo sana. So mtaa kwa lake sasa. Unaona hivyo? Sitaki kuenda ndani sana. So tunaweza enda ile across na across. So tuanze kuenda on the maybe left side. Niwashow nini iko hapa. Tunaangalia tu view from hii perspective ya mahao. So hii ni Lower Minneapolis in a way. Hiyo ndio main road. Hizo barabara za red hapo hivyo ndio ile bus lane. Bus inapita hapo. Ile dedicated metro transit bus inapitia hapo hivyo. Na tena ndio hiyo bus lane tena. So hii ni one way, hii inaenda north alafu inarudi south. Unaona? Alafu kuna bike trail ina come up hapa hivi. So to do 360 hapa pia in a way, so kind of. Ama tuende left na right, sijui which way. Maybe niende hivi. Minneapolis ndio hii basi downtown. Angalia Lake of the Isles. Tuko a little bit closer na Lake of the Isles. Naiona. Iko na trail, iko na pia unaweza drive gari around it, kuna ka island hapo. Nilikuwa kwa hii lake by the way. Sijui kama link hiyo video ama siku link, I'm not so sure. Lakini ndio hiyo basi, Lake of the Isles. Anaweza piga picha hapo, basi sitaki kupiga picha sasa, inatokea tu niko actively kwa video. Lazima muone kile na do. Ndio Lake of the Isles sasa, the whole stretch. Iko na island kadhaa by the way.
So any neighborhood iko hapa karibu na lake yoga very expensive. Juu unalipia maji pia ile do not contaminate hiyo water, clean water something. Unaona sasa hiyo. So tunazunguka bado hizo everything unaona hiyo red kwa barabara hiyo ni bus lane. Specifically bus ndio iko allowed kupita kwa hiyo red. Anything red unaona hapo hivyo ni bus lane. Unaiona express bus. Sasa hapo mahali tulikuwa ndio hapa hivi basi Lake Calhoun. So hapa mahali inawachana hapo hivyo kuna ka bridge hapa. Nikirudi nyuma kidogo, maybe nikirudi tu slightly nyuma utaona, angalia. Kuna bridge hapa hivi. Zimeshikana hizi lakes. So na hapo zimeshikana. So acha niende juu kidogo tena, niende a little bit higher. So tuangalie tena Lake Calhoun tena, one of the best views hapa hivi kwa barabara. Pole pole tu, pole pole. Ndio lake mzima basi. Hii ni lake, kila saa ita Lake Calhoun. Walichange jina to the original name, inaitwa Lake Bde Maka Ska. Naiona niko hapa chini by the way, niko hapa tu chini hapo. Umeona sasa? Nikam hivi kwenda mbele. Ala naona mali gari yangu nimepakiwa hapo hivyo, Audi ya white. Hiyo gari ya white hapo chini kwa barabara ndio gari yangu. Tuende mbele, turudi hapa tena mahali tulianzia. Navuka hiyo barabara. Sasa hapa ni poa hivyo kwa show. So tuna the last stretch ya lake ndio hii basi, ndio show tena. So towards the south kuna lake ingine inaitwa, kuna Lake of the Isles, Lake BdeMakaSka, alafu nimesahau hiyo ingine. Kuna lake ingine pia iko south of Lake Bde Maka Ska. So tupige lap tena lake for the last time before nilandishe drone. Ndio lake mzima basi. Unaona? Maana kuna jua hapo ndio tuko west. Hapo hivyo St. Louis Park hapo barabara ndio ile inaenda huko. Hiyo barabara nimekaa nayo. Inaitwaje? Lake Street. Inaitwa hivyo Lake Street. Juu ya Lake Bde Maka Ska. Na malio barabara iko, niki straighten up kidogo utaiona. Sijui kama iko straight bado. Maybe hapo hivyo. Sasa ndio hiyo basi. Alafu the last view ya Minneapolis, turudi hivi. Lake of the Isles, hapo ni west. Angalia hapo. Unaona hizo bridge zimeshikana. Nikirudi nyuma kidogo. Nitakupatia hiyo sample ndio muone mahali zimeshikana hizi lake. Unaona hapo hivyo. Hope you can see that. Kuna bridge hapo zimeshikana all of them. Unaona hapo zimeshikana hapo tu hapa. Angalia. So umeiona hiyo bridge. Alafu niki bring view ya Minneapolis. Kitani kidogo tu hapa. Ndio Minneapolis. Tu center ama tuende kidogo tu slightly hapo. Basi ndio hiyo view. Angalia. Nasikia drone hapa hivi kwa mahali hapa nasikia buzzing sound. Zizi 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 zizi. No. Sasa battery inaisha. Cancel. So leo view imekuwa poa. So na try to turn slightly. Low battery. Okay, sasa basi. Try to back up alafu nikuja kama nimeland basi pole pole. Naisikia but sioni. I can hear it. Oh, ndio hii hapa naiona. Sawa. So ndakam hivi kama nailand chini pole pole, tukikam chini, jina complain battery imeisha. Tuende chini na chini kweli. Ama na vitu zangu. Kuna maji hapa, sitaki kuangusha kwa maji. Sijui kama sensor ikawaje, sensor inaweza kuwa iko a little bit off. Naiona ikikuja. Sasa tumelose hiyo view sasa. So I'll bring it home. Tuende pole pole tu sasa. Kuja mpaka tu approach hapa hivi. Mdogo mdogo. Drone yenyewe come faster, ni vile tu inakaa iko slow lakini inakaa mingi very fast. Oh. Kumbuka mahali niko? Wacha ni make loop moja, niko na 16%. Nipige lap kidogo.
Too fast. Lazima nikuwe gentle. Ah, inakataa. Turudi hivi tena. Hebu tuone. Inakataa. Lazima nikuwe gentle, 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 gentle. Ni stretch. Ah. And away. Turudi hivi back. Inakataa bana. Ndio hiyo basi. Battery iko under 20%. That's why inanisumbua hivyo. Unaona? Na try kui round up hapa hivi ndio ikuje. Audi yangu ndio ile pale baadaye kwa barabara pale. Ni park very close. Na nimake hiyo loop hapo. Naiona by the way, naiona kabisa. So kama niweza bring home nice and easy. Kam pole pole tu. Lazima utap hizi vitu slightly, yani pole pole tu ukikuja. Oh. Na bring home. Sikia vile na buzz. Imejam na mimi. Ndio mimi basi hapo. Naona kwa kona hapo. Sama sitakuwa able kukaa kwa hii place. Hata nikubalia juu hii ni property ya watu. So there's a tantana kidogo, nijicenter. Tukuje tuishikie hapa basi. Niona ndio hiyo basi. Tuko hapa hivi. Naona vile nimeset setup yangu hapa hivi. Ina complain. Haya, come back. Sasa ni land.
Landing.
Sasa. Ni stop recording ama? Okay. Stop. Woo. So sawa basi. Sasa naenda home bana wasi. Choka leo. Hapa hivi the whole day. Hii ni flag. Ndio hii hapa hivi. Our pet dog. Imedo job poa sana leo, nimeisumbua sumbua sana. Hii video iko disorganized na wewe. Sisi sikuwagi na plan by the way. Moga very unscripted. Lakini sawa tu, ni poa. So mazee, thank you for watching. Hope mmeona hiyo view ya lake. I think this is the best place kwa show lake. Iko the whole stretch yani. Hata ndo show. Kwanza nimaliza na hii drone kwanza. So mfanya hivi na ikimalizana nayo kuna vitu kadhaa. Kuna hii strap ya kushikilia mawing, alafu kuna hii nini cover. So unaitap ile, unatap once alafu una hold. Ishazimika. Poa poa. Itabidi nibuy hizi mawings zingine juu nimevunja leo mob sana. Nimevunja mbili. Leo hii drone haina bahati. Na replace soon. Haijaharibika sana, ile inavunja hizi mawings juu ilichapa mti. Unajua hizi mti kwa siku ya winter ni hard hiyo sensor kuona mti if it's a thin branch. Unaona? So nachukua hii cover, unaanzia hook, unaihook hapa mbele. Imehook kweli? Naongea sana. Ndio hii imeclip, unasikia tik. Alafu kuna hii strap. Hii strap una see I coming in a drone by the way. Hii ni aftermarket. Nilibuy hii drone ilikam kama iko wana sana, haina kila kitu. Ilikam kama haina vitu mob sana. So na strap hivyo. Alafu niingisha ndani kwa bag. So the same thing. Push, hold. Iko na strap. Nachukua strap ambayo imeswitch hivyo. Alafu na strap pole pole. So next time nikikam hapa ndakam na van, alafu nda bring bike yangu. Alafu nda ride bike. After kutembea, lazima nitembee kwanza. Lazima nibanize ma calories bana. Unajua nilikuwa diet, ilikuwa how many years? 2 years ago nilikuwa diet. Diet ni poa, lakini diet si natural. Ni ile you're following the rules. Inafaa learn how to live without the diet na still uko healthy. That makes sense. Ndio hiyo basi. So navaa gloves tena kwa kwa cold. Alafu nivae gloves zingine ya pili.
Nizime, nimesahau kuzima hii. Sawa, wase tutamaliza video hapa hivi. Thank you for watching. Like, subscribe if you haven't already. Alafu kuna swali yoyote about hii lake inaitwa Lake Bde Maka Ska. Nikamesahau jina. Lake Bde Maka Ska. Tena hapa sasa tuko fall hivi, early fall, late winter. I mean, winter inaisha, fall imeingia. So tumeingia fall officially, tuko, I'm sorry, tuko spring. Ni vile yani it doesn't look like spring yet, it looks like winter. Nikaamka tena miti zitakuwa na leaves. That's what I'm trying to say. So sawa. So sijui tuendelee bado. Kuna haja, tuendelee. Ni pack ma bags. Sasa hivi ni mwaga nakaa by the way. Tumalizie kwa gari. Kama imetilt. Navaa hiyo kwanza. Alafu nachukua hii bag ifunge. Ndio hiyo bag ya pili. Nasikia planes zina fly hapa hivi by the way. Na ndio hiyo plane. So lake yenyewe inakaa hivi, inaanzia hapa hivi, ikianzia hapa ina stretch all the way. Angalia. Hapa iko si view poa. Labda nipande juu ya hii. Inaanzia hapa hivi. Lake ndio hiyo, inazunguka all the way. Actually ni hapa hivi, unaona hapa? Hizi ni maboat by the way, za rent in summer. Alafu ina stretch all the way Lake Bde Maka Ska. All the way hivyo hivyo. Na kuna maducks already, angalia ducks zimeanza kuswim. Zimerudi, zilikuwa Mexico, zilikuwa zimeenda vacation. Angalia hiyo duck. Hii sijui ni male ama ni female, nimesahau. I think hii ni male. Jiko attractive, inaniangalia tu ikiswim. Inasikia raha ni aje, ina float tu. Alafu zile ma apartment, alafu inaishi hapa lake. Pale kwa bridge pale ndio ina connect na Lake Bde Maka Ska. Place niko hapa hivi, ndio hiyo address yake hapa by the way. Angalia. Tobacco free grounds. Sawa. Acha tu walk pole pole nikiwashow kila kitu. Ndio mimi just in case. Hamwezi niona by the way. Address ni 3 3010. Alafu kuna ile Tomato Market. So tuishie bana. Sikia ndio jina basi Bde Maka Ska. Unaiona? Bde Maka Ska. Sijui inamaanisha nini? Lake of the Isles or something. Sail in the city. Kuna mtu hapa. Kuna saa wawili tu wanakam. So tutawalk pole pole. Trail ya bike. Kama uliona hivi ya street ndio hii basi. Inaitwa West Lake Street. Alafu hizi ni mahouse za watu. Hizi house za bei sana. Ni mzee kiasi, ni vile tu ziko na ile taste ya karibu na lake. Ile property iko very expensive. Unaona? Hakuna haja niwashow vile nakaa, si mnanijua. Na freeze ni aje? Ni sawa tu. Hizi hao ni expe. Natamani niishi kwa ile apartment pale by the way siku moja. Ndio nitakutembea nashuka hivi chini natembea. Umeona? Hii ni Audi car yangu bana. Mpaka ameweka black plates. Nivuke, acha ningoje. Ah, ni hiyo si Q7, ni Q5. Ala, gari zime show up all of a sudden. All of a sudden gari zimetokea tena sijui everywhere. After this naenda. Sawa, twende. Uff. So sawa sema hii ndio the last time ya video. Wacha nipakie kila kitu, tunaona baadaye basi. Wazi wazi. Uff. Mbele. Kiti iko safi ni aje.